Kwa mfano kama hivi sasa hivi ukitaka kumsimamisha mpaka umshikilie, yani hawezi kusimama vizuri. Yani anatamani kweli kusimama, lakini anashinda anaposimama kifua anakitanguliza hivi mbele, alafu shingo kinadondoka na miguu yake hawezi kuiweka vizuri.
Kwa umri wake anatamani naye asimame dede na yeye akae kama watoto wengine, lakini hawezi kwa sasa kukaa wala kusimama mwenyewe hadi apate msaada wa kushikiliwa na kusimamishwa na mama yake au mtu mwingine. Huyu ni Mudathiri Salum, mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 10, mkazi wa Kahama Mji, ambaye mpaka sasa ameshindwa hata kutembea kutokana na maradhi aliyoyapata akiwa na umri wa miezi 6.
Yani ilikuwa siku moja alikuwa amelala, alipoamka akaanza kulia. Kwenda kumbeba kuta shingo imegeuka imeenda mkono wa kulia. Tulipoona akasema kama ni mchango utakuwa umemsumbua umemshika, tukatumia dawa za mchango akawa kama vile amerudi kawaida. Lakini kesho yake asubuhi akawa amelegea shingo lake, akaanza kukakamaa mwili. Nikaenda hospitali ya hapo wilayani hapo Busega.
Ni muda sasa tangu maradhi ya mkabili Mudathiri hadi kutoka katika hali yake ya awali na kufikia hali hii.
Alizaliwa mzima, alikuwa anakaa, baada ya kuugua akawa hawezi kukaa kabisa. Viungo vyake waga anajikunja, viungo miguu akiwa anakakamaa miguu inajikunja hivi, unaona miguu yake imelegea sana. Yaani miguu inajikunja na mikono hivi unavyoiona, anakuwa anakunja ngumi, anaibana afa anairudisha kwa nyuma hivi. Na shingo lake sasa imelegea, hawezi, yani shingo yake haikai vizuri kama hivi. Hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote kile. Yaani ukimkalisha ni hivi anakaa.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Saada amejitahidi kupambana kwa hali na mali ili kuhakikisha mwanae anapona.
Mume wangu alikuwepo kipindi kile alipokuwa anauguza, mume wangu alikuwepo. Kwa ndio anahudumia mtoto siku zote. Lakini ingawa na mtoto kuuguza muda mrefu hali ikawa mbaya, kila kitu ndani tumeuza, hatuna kitu chochote, iwe kitanda iwe nini, tumeuza kila kitu. Akawa sasa ametoka naye akasema aende akatafute kama Mungu akimjalia ili apate hela ya kuja kumtibisha mtoto. Tangu sasa ameondoka hajarudi mpaka sasa hivi. Yaani changamoto kubwa ni hela ya kumtibisha mtoto.
Rehema Swale ni mama ambaye amekuwa akimsaidia mama huyu tangu alipokutana naye na kumwomba msaada.
Nilikutana naye, nilipokutana naye akaomba msaada, akaniambia, mama, mimi naomba msaada, nina mtoto mlemavu.
Mudathiri kwa sasa hapati matibabu yoyote kutokana na mama yake kutokuwa na uwezo. Maandiko yanasema kutoa ni sawa na kujiwekea sadaka mbele za Mwenyezi Mungu. Ewe mama, baba, dada, kaka, shangazi na yeyote aliyeguswa na mtoto huyu, waweza msaidia mama Mudathiri chochote ulichojaliwa nacho kwa simu namba 0746056301.